Oya.
Kaguo.
Oya.
Una kuni hizi hapa hizi.
Oya mwanangu, nyama mwingi ujue hapa.
Na kaka kuni mwanangu, mama bana nina mzigo mpaka shilingi 2500 juu.
2500 na mkoroshi hizi na 3500 mwanangu.
Kuni zimekauka kabisa hizi hapa.
Oya mwanangu hatari. Hii balaa hii mwanangu. Yaani leo wewe nje.
Ah, kijana.
Eh,
Sasa jamani.
Habari vipi mzee?
Ah, mambo unasemaje?
Sawa, shikamoo.
Ah, vipi hapo maendeleo?
Tunatazama kuni hapa mzee wangu. Tunajua hata chakauka hizi.
Sasa hivi serikali mnaijua inavyofanya vitu hivi au nyinyi mnachukulia vipi?
Naam. Sijakuelewa unamaanisha nini?
Serikali sina gharamia hiyo.
Hizi kuni?
Hizo kuni hizo. Wewe mbona kuni hizo?
Oya mwanangu. Afu babu alikuwa mkula mkula sana.
Sasa sikilizeni. Hii gharama ya serikali imeingia kubwa sana hapa. Wananchi wamejitolea sana hapa kujenga hivyo vitu. Wenzenu wanatengeneza, nyinyi mnabomoa, mnaenda kuchumba.
Si kuni hizi mzee wangu.
Wewe sio kuni hizo.
Baba,
Hapo ndio kwa mnoko. Sasa ndo nataka ujumbe katika kijiji.
Polisi.
Polisi.
Naenda kuripoti.
Mzee mkuda huyu.
Afu ndio kuchagua kuna
Naenda kuripoti.
Oya mwanangu.
Vijana,
Shakuwa mara.
Shakuwa jao tayari.
sema vipi? Naenda kuripoti. Lazima mkamatwe.
Mzee.
Nyinyi ndio ala la la la. Kwanza mmekosea.
Baba,
Yaani, wahujumu uchumi.
Sawa. Sawa mzee wangu, mimi nishakuelewa. Wewe unajitoa kwenye kijiji, kuna nafasi unaitaka. Sema baridi imeisha. Sisi tunaacha na tumekuelewa.
Haki ya wananchi.
Ila
Haki ya wananchi.
Sawa.
Haki ya wananchi.
Tumekuelewa.
Sawa mzee. Na sio leo wananchi. Tumekuelewa.
Naenda kuripoti.
Ah, unajua
Tumeshakwambia tumekuelewa, tunaacha mzee. Tunajua kweli tunakosea, tumesamehe.
Jengeni.
Tunarudisha.
Jengeni kabisa.
Oya mzee kavu sana huyu.
Sawa sana.
Jenge nini tunaacha tu hapo hapo bwana.